Hii taarifa iwafikie mashabiki wa Simba popote pale ulipo, kwa sababu ni taarifa inatolewa na meneja wa idara ya habari na mawasiliano katika timu ya Simba. Hapa namzungumzia Ahmed Ally. Ahmed Ally anaweka wazi kwamba Simba katika msimu unaokuja wanakwenda kufanya usajili ambao utatikisa nchi ya Tanzania. Anasema usajili ujao kufanyika duniani. Tunafahamu Simba imekuwa na malalamiko katika idara mbalimbali. Kwanza katika idara ya ulinzi kumekuwa na malalamiko kuja balance partnership ya Enoch Inonga na Joash Onyango. Sio kwamba Onyango ni beki mbaya, lakini kuna baadhi ya michezo alikuwa anahitajika beki ambaye anaweza kutoa kitu cha zaidi ambacho Onyango ana, ambacho kimeonekana katika misimu kadha wa kadha. Lakini pia changamoto kubwa ipo katika idara ya eneo la kiungo, kwa maana kiungo mkabaji. Tunafahamu Simba kutoka series ya James Kotei, Tadeo Lwanga, sasa hivi akaja akaongezwa Sawa Dog, kazi ikifanywa na Kanute na Mzamiru, lakini kupata ule kiungo mkabaji halisia ni moja changamoto kubwa sana ambayo amekuwa akitajwa kuigharimu Simba hasa katika mashindano ya kimataifa. Lakini pia katika upande wa eneo la kiungo wa pembeni, kwa maana wale halisia, alikuja Agustine Okra kina kapata majeraha akapotea kwenye ufalme wake. Ikawa lazimu sasa mfumo utumike hasa wa kisasa kwa Watawanya Chama na Saido Ntibazonkiza. Lakini napozungumza kwenye upande wa speed hawezi kufikia ile level aliyofika mchezaji kama Luis MIQUISSONE. Zimetajwa sehemu nyingi, lakini pia idara ya ushambuliaji Ahmed Ally akizungumzia wazi usajili kwa upande wa Simba.
Kiu yao ni usajili, hawataki chochote kusikia wanasimba. Yaani wanasimba hata ukiwaambia nimenunua ndege ya klabu hivi sasa hawatofurahi, lakini waambie nimeshusha mashine fulani, lishambuliaji fulani limeshuka Simba, ama libeki fulani limetua Simba, mashabiki watafurahi, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho wanakihitaji. Na sisi tunafahamu timu yetu inahitaji kitu gani, na tunapokea muda si mrefu ripoti ya mwalimu Robertinho ili tuweze kuona ni maeneo gani ya kuboresha zaidi. Lakini kwa hakika tu ni kwamba tunakwenda kufanya usajili mkubwa, usajili ambao haujawahi kufanyika duniani, usajili wa kuitikisa na kuikarabati dunia, usajili wa wachezaji wa maana kweli kweli ambao wanakwenda kuirejesha Simba katika makali yake. Na tunamshukuru mwalimu Robertinho amekubali kuendelea nasi, na kwa sababu alipata ofa nyingi lakini amechagua kubaki Simba. Manake ni kwamba tutakuwa tunazungumza lugha moja kwenye usajili, kwenye kuboresha timu, kwenye kuweka mipango sawasawa ya kiufundi ili Simba iwe hatari msimu ujao. Kwa hiyo punde tu mara baada ya ligi kumalizika tutaanza kuweka hadharani silaha zetu mpya.
Lakini pia Simba inaingia kambini siku ya kesho kwa ajili ya ligi kuu.
Maandalizi yanakwenda kuanza hiyo siku ya Jumatano kwa maana ya kesho, na tayari mwalimu Robertinho ameandaa mpango madhubuti kwa ajili ya mechi mbili za mwisho hizi. Lengo letu ni kupata ushindi katika mechi hizo, pamoja na kwamba ni mechi za kukamilisha ratiba tu, lakini kama Simba tunahitaji kupata ushindi katika mchezo huo ili kuwapa furaha mashabiki wetu. Hata kama hawatofurahi sana, lakini ukipoteza mchezo kama huo ni rahisi watu kuwakumbusha machungu. Kwa hiyo lazima tupambane tupate ushindi dhidi ya Polisi, na baada hapo tukafunge ligi na Coastal Union, lakini ni kufunga ligi kwa ushindi.